Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 3, somo lisemalo tumepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa asubuhi ya leo. Tunaomba uwe pamoja nasi katika somo la leo. Ni katika jina la Yesu, amina. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1 mstari wa 12. Kuwa wana wa Mungu si kitu ambacho tunajipatia sisi wenyewe. Ni wale tu wanaompokea Yesu kama Mwokozi wao ndio wanapewa uwezo wa kufanyika wana na binti za Mungu. Mwenye dhambi mwenyewe hawezi kwa nguvu yake iwayo yote kujiondolea dhambi. Ili kufikia mafanikio haya, ni lazima atazame mamlaka ya juu zaidi. Yohana alitangaza, tazameni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni Yesu pekee mwenye uweza wa kusafisha moyo. Yeye ambaye anatafuta msamaha na kukubaliwa anaweza tu kusema, sina chochote ninachoweza kufanya, nang'ang'ania tu katika msalaba wako. Lakini ahadi ya kuwa wana imetolewa kwa wote ambao wanaliamini jina lake. Kila mtu anayemjia Yesu kwa imani atapokea msamaha. Dini ya Yesu inabadilisha moyo. Inamfanya mtu aliyependelea mambo ya ulimwengu kupendelea mambo ya mbinguni. Chini ya mvuto wake, mtu mbinafsi huwa asiye na binafsi. Kwa sababu hii ni tabia ya Yesu. Mtu mdanganyifu mwenye hila huwa mwadilifu. Hadi inakuwa ni tabia yake watendea wengine kama ambavyo angependa kutendewa na wengine. Ufisadi unabadilishwa kutoka kuwa mchafu na kuwa msafi. Anaunda tabia sahihi. Kwa maana Injili ya Yesu Kristo imekuwa kwake harufu ya uzima iletayo uzima. Ilibidi Mungu adhihirishwe katika Kristo, akitupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mwanadamu amezoofishwa na dhambi kiasi kwamba ilikuwa vigumu kwake ndani yake mwenyewe kufikia mapatano na yeye ambaye asili yake ni usafi na utu wema. Lakini baada ya Yesu kuwa amemkomboa Mwanadamu kutoka kwenye shutuma ya sheria, alitoa uwezo wa Mungu ili kuungana na juhudi za mwanadamu. Hivyo basi, kwa kuungama kwa Mungu na kumwamini Yesu Kristo, wana wa Adamu walioanguka waweze kwa mara nyingine tena kuwa wana wa Mungu. Nafsi inapompokea Yesu, inapokea nguvu ili kuishi maisha ya Kristo. Huu ni mwisho wa somo lisemalo tumepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Tunapoingia kazini, kuwa pamoja nasi, shika shughuli zetu zikapate kubarikiwa, ni katika jina la Yesu. Amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi